إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، فإنه فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه العزيز: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Ndugu zangu katika imani, ninaihusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah mtukufu. Kumcha Allah tabaraka wa taala hiya wasiyatullahi lana waliman kana qablana, ni usia wa Allah mtukufu kwetu na kwa Waislamu waliokuwa kabla yetu. Allah mtukufu anatuambia, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika tuliwahusia waliopewa kitabu kabla yenu. Wa iyyakum, usia huo tuliowahusia hao kadhalika tunakuhusieni nyinyi. Usia gani? Ani taqullah, mcheni Allah, muogopeni Allah, ishini kwenye hii dunia mkitenda yale ambayo Allah mtukufu ayaridhia na kuyapenda, na mjiweke mbali kando na yote ambayo Allah mtukufu anayachukia na kuyaghadhibikia. Ya Rabbi, tunakuomba utupambe na uchamungu, tuishilize katika dunia hii hali ya kuwa tukiwa ni wacha Mungu, na kesho yaumul qiyama tufufue tukiwa pamoja na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama fil firdausil a'la insha Allahu taala. Ndugu zangu, hutuba yangu kwenu leo inakumbushia an manzilati salati fil Islam. Hutuba inakumbushia nafasi ya sala, thamani ya sala, uzito wa sala katika Uislamu. Limadha khutbati an hadha almawdhu? Ni kwa nini hutuba yangu nimetamani leo nikumbushie juu ya maudhui hii? Ndugu zangu, tunatambua na kuelewa tumeruhusu shetani atawale nafsi zetu kwa kuyaweka mbele matamanio ya nafsi zetu, tukaiona sala si lolote si chochote, bali mambo ambayo si lolote si chochote ndiyo tumeyaona ni mambo yenye kheri kubwa, yenye mafanikio makubwa, yenye maana kubwa. Hii imekuwa ni sababu kwenye mjumuiko wa sala, ukija msikitini utakuta ni safu moja, moja na nusu.
Kijiji kama hiki cha Ipululu, takriban ya wakazi wake zaidi ya 85% ni Waislamu, na msikiti tulionao ni huu. Bilmafrudhi ingelikuwa tunasimamisha sala tano kwa kutambua na kuelewa maana halisi ya sala, uzito wa sala, thamani ya sala, huu msikiti usingetutosha. Usingetutosha kwa sala za kawaida, usingetutosha hata leo Ijumaa. Muda ambao khatibu amepanda kwenye mimbar, pasingekuwa na nafasi ya watu kuingia ndani. Lakini tunaitazamaje sala sisi? Na tunatazama vipi mipira? Wakati ambao muda wa sala hatupo msikitini, muda wa kutazama mpira tumejazana kwenye vibanda umiza. Wakati ambao muda wa sala hatupo msikitini, pakipigwa mziki hapo, ruqya ya sheitani, kila mmoja anakimbilia na watu wanajazana na nafasi ya kukanyaga haipo. Hii ni kwa sababu hatujui, hatutambui, hatuelewi manzilatu salati fil Islam, thamani ya sala, nafasi ya sala, uzito wa sala katika dini yetu ya Uislamu. Ninakuomba wewe kadhalika mimi tuwe pamoja katika hutuba hii, twende kwenye maabara tukufu ambayo Allah mtukufu ametuwekea kama ni uongofu kwetu, Qur'ani hudan linnasi, ambayo ni uongofu kwa watu. Tuisikilize inasemaje, inaelezaje, inaiongeleaje hii ibada ambayo sisi hatuionei thamani. Ndugu zangu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama salla imaman bil anbiyai, alisali akiwa ni imamu wa manabii katika siku nzito ambayo Allah tabaraka wa taala anamchukua kutoka Makkatul Mukarrama, anampeleka mpaka Palestine Al-Quds, anampandisha mpaka mbingu ya saba kwenda mfaradhishia ibada hii ambayo sisi hatuionei thamani. Sala ni nguzo ya pili miongoni mwa nguzo tano za Uislamu. Shahada mbili, zaka, funga, hija, zote hizi amekuja Jibril alayhi salatu wassalam kumkhabarisha Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini tazama thamani na uzito wa sala. Palikuwa hapana uwezekano wa kutumwa Jibril kuja kumwambia Mola wako anakuamrisha wewe na watu wako kusimamisha sala tano. Ni safari iliyoandaliwa ambayo asubuhi yake ilikuwa ni kituko na kiroja, lakini waliomwamini Allah mtukufu walikubali masimulizi ya hii safari. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Allah anamchukua Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam safari ambayo Makureishi wanasafiri mwezi mzima usiku na mchana non-stop, anasafirishwa kwa usiku mmoja, tena si Palestina peke yake, mpaka mbingu ya saba na zaidi ya mbingu ya saba, na anarudishwa katika usiku huo Makkatul Mukarrama, na anatakiwa asubuhi awasimulie watu juu ya safari aliyosafiri usiku. Manzilatu salati fil Islam, nafasi na thamani ya sala katika Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anafika Palestine fil Quds, anawakuta mitume wote wamewekwa na Allah tabaraka wa taala hapo, anawasalisha akiwa yeye ni imamu. Ahlul ilmi wanatuambia habari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama Kuwa yeye ni kiongozi wa mitume wengine katika sala hiyo. Nambari moja ni kuonesha na kujulisha hili ambalo Allah tabaraka wa taala amemsimamisha nalo katika kituo cha kwanza kwenye safari yake hii, ni jambo ambalo hakuna nabii alipataishi katika hii dunia hakulifanya. Hakuna nabii ambaye hakuswali. Akiswali nabii kwa amri ya Allah ameswali, wameswali pamoja pia wafuasi wake. Ndiyo Allah tabaraka wa taala anasema akimwelezea Nabii Allah Ibrahim khaliluhu, wakati Ibrahim ameipeleka familia yake moja Jaziratul Arabi, Makkatul Mukarrama, anamwambia Allah, ya Rabbi, mimi nimeiweka familia yangu hii katika ardhi ambayo haina huduma za kijamii, hapana chakula, hapana maji, hapana matunda, lakini kwa nini nimeiweka familia yangu hapa ya Rabbi? Rabbana liyuqimu sala, Mola wangu nimeiweka familia yangu hapa ipate simamisha sala Makkatul Mukarram. Si simamishe sala peke yake, lakini anamuomba Allah mtukufu, anamwambia faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim, Rabbi jalia nyoyo za watu ziwe ni zenye kuwakimbilia, ziwe ni zenye kuikimbilia familia yangu, watoke watu huko wakimbilie hapa. Duniani leo hakuna pahala ambapo kwa mara moja kwa jamaa moja wanaswali watu wengi kuliko Makkatul Mukarram. Jamaa moja inawezekana ikaswaliwa na watu zaidi ya milioni 2. Jamaa moja watu zaidi ya milioni 2. Kuna muda wanafikia jamaa moja wanaswali mpaka watu milioni 8. Kipindi cha msimu wa mwezi wa Ramadhani 10 la mwisho, watu wanakwenda kaa itikafu pale, kila siku watu sala moja wanaswali zaidi ya milioni 8. Unajaa msikiti wenyewe, panajaa nje viwanja vyote, zinajaa barabara takriban kilomita 7 kutoka huko, mpaka watu wanazuiliwa hawawezi kuja msikitini kuswali. Ni dua ya Nabii Allah Ibrahim alayhi salatu wasalam, Khalilur Rahman. Huko kabla ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam watu wanasali. Halafu Allah tabaraka wa taala akaja tena kumweleza Nabii Allah Ismail alayhi salatu wassalam. Allah mtukufu anasema kana yaamuru ahlahu bisalati wazaka wa kana inda rabbihi mardiya. Ismaili hakusali yeye tu, alikuwa anaamrisha familia yake, wakeze, watoto wake, tena si kuswali peke yake na kutoa zaka, na alikuwa ni mwenye kuridhiwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa nini Allah asimridhie mja wake ambaye anatekeleza uwajibu wake mkubwa namna hii? Allah tabaraka wa taala akatuelezea kadhalika Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam, wakati anawaambia watu wake ij'alu buyutakum qibla wa aqimu sala. Musa anawaambia watu wake, kaumu yake, jalieni majumba yenu kuwa ni sehemu ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala na msimamishe swala. Akaja tena Allah tabaraka wa taala kutuelezea mja miongoni mwa waja wake aliyowaleta katika hii dunia katika njia ya muujiza, Isa alayhi salatu wassalam. Mwenyewe wakati ambao amezaliwa na mama yake Maryamul Batul binti Imran, mwanamke ambaye alipata mimba pasina kukutana na mwanamume, na anajulikanwa kuwa ni katika familia ya watu wema, watu watukufu, waungwana, wastaarabu. Watu wanamwambia, ya wewe Maryam, ya ukta Haruna, ma kana abuki mraa sauin, baba yako hakuwa mtu muovu, wa ma kanat ummuki baghiya, wala mama yako hakuwa mwanamke malaya wa kuzaa Sina mume. Umepata wapi we mtoto? Anawaambia, inni nadhartu lirrahmani sawman falan ukallima alyawma insiya, mi leo nimefunga kwa Mola wangu funga ya kuongea, simsemeshi mtu. Muulizeni mtoto mwenyewe atakupeni majibu. Halafu Isa akiwa ndani ya mbeleko anawaeleza, na miongoni mwa sera anazoishi nazo, anazowaeleza watu wake, anawaambia wa auswani bisalati wazakati ma dumtu hayya, Mola wangu amenihusia simamisha sala, kadhalika kutoa zaka, muda wa kuwa ninaishi katika hii dunia nikiwa hai. Allah tabaraka wa taala akaja mweleza mzazi miongoni mwa wazazi wema, mzazi mwenye kujitambua na kujielewa, mzazi mwenye kujua majukumu yake kama mzazi, kama baba mbele ya mwanawe. Luqman, mja mwema miongoni mwa waja waliopata ishi katika hii dunia, anamwambia mwanae, ya bunayya aqimi salata wa amuru bil ma'rufi wa nahy anil munkar, ewe mwanangu, wewe unaishi katika hii dunia, hakikisha unasimamisha sala. Usisimamishe sala peke yake, amrisha mema na kataza mabaya. Allah tabaraka wa taala akaja mweleza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha. Muhammad, iamrishe familia yako kusimamisha sala, iamrishe familia yako kuswali sala tano na mdumu kwenye kuswali. Nyinyi ni wafuasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, nyinyi mnampenda Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Inakuwaje ni wafuasi wa Muhammadi, mwadai mnampenda Muhammadi na sera nzito tukufu adhim zinazompeleka mwanadamu kwenye mafanikio alizokuja nazo Muhammadi huyu mnazipiga teke wala hamzijali? Imekuwa habari ya watu kuja kuswali msikitini ni kama vile watu wanafanya uchaguzi ya kumchagua diwani. Watu wa kata nzima wote hawawezi kuwa madiwani, wapate mmoja ndio wawakilishe kwenye baraza la madiwani au wawakilishe kwenye bunge huko mbunge. Nyumba nzima ina watu 15, 20, anayeswali ni baba peke yake, wala mama hana mpango. Ukikuta familia alhamdulillah imeongoka, ndio hiyo baba na mama anaswali, wengine wote watoto wamebalea, wamevunja ungo, wala hawana mpango wa kuswali. Na huyo baba ni yule ambaye ana uwezo wa kumpiga na kumwadhibu mtoto wake kwa aina mbalimbali za adhabu, kwa sababu mtoto huyu hakutekeleza majukumu aliyemwachia nyumbani, hakwenda shamba kusimamia kazi, hakufanya hivi na vile. Lakini baba huyu hata siku moja hajawahi dhihirisha ukali wake, chuki yake, makasiriko yake kwa mtoto wake ambaye hakusimamisha sala lau swala moja. Kwa sababu sisi hatujui manzilatu salati fil Islam. Tunafikiria tunaweza kuwa Waislamu kwa hivi, kuwa Waislamu kwa kuitwa majina tu ya kina Haruna, halafu tukabakia hivyo na tusiswali sala tano. Ndugu zangu katika imani, akitaka mwanadamu kusimamisha utajo wa Allah tabaraka wa taala daiman aswali. Allah anatuambia katika Qur'ani surati Taha 14, wa aqimi salata lidhikri, nasimamisha sala ili udumishe utajo wa kunitaja mimi. Unakuwaje wewe unadai kuwa unamtaja Allah mtukufu pasina kusimamisha sala? Sala mwanzo wake mpaka mwisho ni mja anamtaja, ananyenyua utukufu wa Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, swala inamtakasa mtu na madhambi na machafu. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika hadithi iliyothibiti ndani ya Sahih Bukhari anawaambia masahaba zake, araaita ahadukum, anaonaje mmoja wenu, Ikawa katika mlango wake fihi narun tajiri, kuna mto unapita, na kisha yeye anatoka anakwenda kwenye mto ule anakoga kila siku mara tano. Ayabqa min daranihi shay'un, patabakia mtu huyo katika mwili wake na uchafu? Masahaba wanamwambia la ya Rasulallah, haiyumkini mwanadamu aoge mara tano kwa siku halafu mwili wa mtu huyo ubakie na uchafu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mithlu salawati alkhams, ndiyo mfano wa nafasi ya sala tano katika moyo wa mja. Yamhu Allahu bihinna alkhataya, kwa sala tano hizo Allah anamfutia mtu kwenye moyo wake na madhambi mbalimbali ambayo kila siku muda wote anateleza mja huyu kumkosea Allah tabaraka wa taala. Nani katika sisi aliyeogopa? Nani? Tunateta, tunasengenya, tunaweka chuki. Kuna watu wanavuta masigara, wanakunywa pombe, bangi, wanaiba, wanazini. Takaso la kututakasa na yote haya ni nini? Hakuna takaso jingine, ni kusimamisha sala tano. Ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ibada ya sala, ndugu zangu, ndiyo ibada inayofungua angazio la mafanikio ya mja kila siku. Anafungua mtu asubuhi bisalati alfajr, na anafunga mtu usiku bisalati alisha. Na zimekuwa sala mbili hizi ni sala nzito zenye thamani kubwa kwa mja. Katika sala ya alfajiri, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anasema kuambia masahaba zake, lau ya'lamuna ma fihima la atauhuma walau habwa, lau wangelijua watu fadhila matukufu yaliyo katika sala ya alfajiri na sala ya isha, si wangekuja msikitini kutoka majumbani mwao kwa kutembea kwa miguu, wangekuja kwa kutambaa. Kwetu sisi inaanza adhana ya alfajiri saa nzima kabla ya muda wa sala. Sala, sala, mtu ndio anavuta shuka wala hana habari. Sala ya isha inafika, hana habari. Allah tabaraka wa taala anatuambia wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal ashi. Muhammad, isubirishe nafsi yako, iweke nafsi yako katika pahala salama. Pahala gani? Na wale ambao wanamtaja Mola wao, wanamdhukuru Mola wao, wanamwabudu Mola wao asubuhi, alfajiri, wal ashi na isha. Hatuna mpango sisi katika mitihani mikubwa tulionayo, alfajiri kibaridi ndo wanavuta watu shuka, kwenye isha ndio magemu, mechi za Ulaya, mechi za ligi kuu na kila kitu, na vijiwe chungu nzima. Kuna watu ambao wanatuwakilisha kijijini hapa kwenda kuswali, yaani wao mpaka wamezoeleka na msikiti, msikiti unafanana na wao na wao wanafanana na msikiti. Na maneno ya watu vijiweni, ukiendekeza sana kuswali, hawa wanaoswali ndio kuni zetu. Maneno ya kifedhuli kabisa kabisa wanayo watu wasioswali. Hawajui watu manzilatu salati fil Islam, thamani ya sala tano katika Uislamu. Bali Allah tabaraka wa taala anatuambia katika Suratul Insani 25, wadhkur isma rabbika bukratan wa asila, litaje jina la Mola wako asubuhi na jioni. Na ndiyo sala aliyoanza kuswali mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kupitia dini ya Nabii Allah Ibrahim Khalilur Rahman. Umri wake ulipokaribia miaka 40 alikuwa anatoka katikati ya mji wa Makkatul Mukarrama anakwenda kilomita 4 takriban na nusu katika mlima ukiitwa Jabalu Hira, umenyanyuka usawa bahari mita 754. Anapanda juu ya kilele cha mlima ule, kuna pango, anaingia mle, anakaa wiki moja, mbili, mwezi mmoja, mpaka siku 40. Akiwa pale anaabudu kupitia dini ya Nabii Allah Ibrahim, raka mbili asubuhi, raka mbili jioni, mpaka Allah tabaraka wa taala alipokuja faradhisha rasmi sala tano hizi ambazo sisi tunaziswali. Ndugu zangu katika imani, ikiwa Allah tabaraka wa taala amewaeleza, amewasema mitume wake.
Namna wanavyoieleza sala kwa thamani hii, mimi na wewe ambao swala hii si lolote kwetu, si chochote kwetu, tunaziweka wapi nafsi zetu mbele ya Allah tabaraka wa taala, wakati siku za kuishi kwetu katika hii dunia ni zenye kuhesabika? Utasema haufi, mtazame baba yako yu wapi? Ukisema baba yangu huyo hapo, mtazame babu yako aliyemzaa baba yako yuko wapi? Tulikuwa tuna wazee wangapi kwenye vijiji hivi waliokuwa wema, watukufu, wenye makarama ya hali ya juu, wako wapi leo? Wako ardhini. Ukiona hawa uwaoni, rudi kwa mbora wa viumbe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ni kiumbe bora, hajapatapotokea mwanadamu kuwa bora na mtukufu tangu Allah amemuumba Adamu Abul Bashar ila antakuma saa, kuliko Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini yu wapi? Yuko wapi Muhammad? Yuko ndani ya tumbo la ardhi, amekufa. Halafu wewe ibada ambayo yaweza kunyenyua, kukusalimisha, kukuepusha na mashaka, unaiona kama ni ibada ya kuifanya kwa kujisikia. Kuna wale ambao Ijumaa mpaka Ijumaa, kuna wale ambao wenyewe wamekata judgment kabisa, ni Idi mpaka Idi. Kuna wale ambao ndio wanachungulia, wanabipu, akiona kuna tukio fulani maeneo ya msikitini, basi ataingia ataswali, sala nyingine huwezi kumkuta. Hawa wote Allah anawasemaje kwenye Qur'ani? Allah anasema fawailul lilmusallina alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun, ole wao wenye kuswali. Wafasiri wa Qur'ani wanasema wailun ni wadin fi nari jahannam, wailun ni bonde lililo ndani ya moto wa jahannam. Ole wao wenye tabia za kuzisahau swala zao, wakaswali wanavyojisikia, watatoswa ndani ya moto huu, katika hili bonde, katika moto wa jahannam, ambao swala zao wanaswali ili watu wawaone, ambao swala zao wanaswali wanazisahau. Anaswali mtu muda huu, muda mwingine haswali, anahisi muda huu na faragha nitaswali, muda mwingine sina faragha nitaacha. Kuna wengine kwenye jamii yetu kuswali kwake mpaka apate pesa ndio anaswali. Kuna wengine akishakosa kabisa maisha magumu ndio namuona anakimbia kuja kuswali. Watu wametofautiana kwenye namna hiyo, kwenye haya maisha tunaishi, lakini wote hawa hawajui thamani ya swala. Swala si ibada ya mtu kuiacha, ndugu zangu. Swala si ibada ya mtu kukaa nayo mbali. Ummati Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwenye zama hizi za mwisho watu wameipuuza swala kwa makundi, kwa mamilioni, kwa maelfu. Na haya aliyasema Allah mtukufu ndani ya Qur'an, Suratu Maryam aya ya 59, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat, wakakhalifu waliokuja baada yao. Masahaba hawakufanya uzembe kwenye swala, hawakufanya mchezo kwenye swala. Masahaba walikuwa wanabishana muda mwingine, anaona sisi kwenda kuswali Banu Quraidha, muda wa swala umefika, itajaondoka, tutamjibu nini Mola wetu? Wanabishania watu kukimbilia kuswali, lakini Allah tabaraka wa taala anasema wataja watu huko mbele, huko zama hizi, akhiru zamani, watakuja ipa mgongo swala, wataja ipuuza swala, watafata matamanio ya nafsi zao. Ndio nasema nenda kwenye viwanja vya mipira, kwenye mabanda umiza, idadi ya wanaohudhuria ni kubwa mno, na kusonya wanasonya. Refa akimaliza mechi kwa dakika 90, pengine 95, 5 za nyongeza, lakini akija msikitini swala ya dakika 10 anakwambia sirudi, anaswalisha, anavuta sana. Khalfun adau salata wattabau shahawat, wamefata matamanio ya nafsi. Lakini nini mafikio ya watu ambao wanapuuzilia sala, wanaacha kuswali, wanaikimbia sala? Twende katika hutuba ya pili tujue Allah mtukufu atawaweka wapi.
Kwa mara ya pili na kariri yusia nafsi yangu kadhalika nafsi zenu katika suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumuogopeni Allah mtukufu kwa sala, tumuogopeni Allah mtukufu kwa kurudi msikitini kutekeleza kusimamisha sala. Allah tabaraka wa taala anasema, fakhalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fasawfa yalqawna ghayya. Hakuna mafikio ambayo atafikia mtu anayefanya ukaidi na sala isipokuwa ni moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tulinde nao, tulinde na moto wa Jahannam ya Rabbi. Watu wako ndani ya moto wa Jahannam wanaulizana wao kwa wao, ma salakakum fi saqar, ma salakakum fi saqar, kipi kilichopelekea leo mmetoswa ndani ya moto wa Jahannam? Sababu gani iliyopelekea Allah anakuadhibuni katika moto huu? Qalu lam naku minal musallin. Hakuna majibu, hakuna majibu ndugu zangu, sisi hatukuwa ni wenye kuswali. Mbona kuna tofauti kati ya zama hizi na zama za zamani? Zama za zamani wazee wetu waliishi na elimu ndogo tunasema, na miundombinu dhaifu. Anaadhini mtu tu anapanda kwenye tofali mbili tatu, sauti haiendi popote pale. Leo anaadhini mtu hapa kijiji kizima, watu wanasikia adhana. Waliswali wazee wetu kwenye misikiti imeinama imeezekwa kwa manyasi. Tunaswali sisi leo kwenye misikiti tunasema ya kisasa, lakini wazee wetu waliswali, hawakuacha kuswali, walipishana kuingia misikitini. Kuna watu wameishi kwenye maeneo haya kama msikiti uwe ndani ya nyumba, yani uwe ni nyumba zao za kulala, wanaishia humo. Leo Allah mtukufu ametambarajisha kwetu teknolojia, tumekuwa na maisha mazuri na miundombinu mizuri. Hatutaki kuabudu, hatutaki mrejea Allah mtukufu. Wakati ambao walipokwenda wazee wetu ndipo nasi tutakwenda. Maishilizio ya wazee wetu ndio maishilizio yetu. Tunaenda mjibu nini Allah mtukufu kesho yaumul qiyama? Yaumun la yanfa'u malun wala banun, ni siku ambayo mwanadamu haiwezi mnufaisha mali aliyoichuma. Lima tumbaku unavyoweza lima, napata pesa unavyoweza kupata pesa, haikufai kitu pesa ulizozipata kesho yaumul qiyama. Za watoto unavyoweza za watoto, kuwa na watoto hata bilioni 1 hawakusaidii kwa chochote, illa man ata Allaha biqalbin salim. Kinachomnufaisha mja ni mtu kumwendea Allah hali ya kuwa moyo wake ukiwa umesalimika. Fama huwa alqalbu salim, moyo uliosalimika ni upi? Wafasiri wa Qur'ani wanasema moyo uliosalimika ni ule moyo ambao umesimama kutekeleza maagizo ya Allah tabaraka wa taala na ukajiweka mbali na kutekeleza yote makatazo yake. Ndiyo sababu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia awwalu ma yuhasabu alaihi alabdu yawma alqiyama, jambo la mwanzo la kwanza kuulizwa mja kesho yaumul qiyama ni zaka, ni funga, ni hija, ni sadaka, as-sala. Jambo la kwanza Allah mtukufu anawasimamisha watu katika mahshari, katika uwanja wa kuhesabiwa ni sala. Majuzi nimetembea Mabama na mzee wangu pale, ami yangu kaniolea mama yangu mdogo. Tunakwenda msikitini, sio tu imamu, imamu mwenyewe msikitini hayupo pia. Kuna waumini wawili, mmoja akachanganyikiwa, imamu hayupo, saa 7:49. Tutafanyaje sasa? Hajui kuadhini, hajui chochote kile. Kaniona nimevaa kanzu, anasema labda unaweza kuadhini ndugu yangu, naambia kidogo naweza. Tumeshaadhini, bado anatoka nje, anapiga simu kumtafuta imamu. Mabama mjini, sio vijijini, Mabama mjini.
Hii ni miji na asili ya Waislamu, wamekaa wazee Waislamu, wazee Waislamu waliokuwa wanaswali swala tano, wana heshima na adabu zao. Mpaka na dakika 54 amechanganyikiwa, anasema tutafanyaje sasa, na imamu ndio hayupo, hauwezi ukamaliza kabisa. Namwambia nitajitahidi. Tumeswali watu wanne, eneo ambalo wakazi wake 90% ni Waislamu. Halafu tunasema sisi tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Si ni michongo tu, si ni zuga tu, si ni waongo. Hauwezi ukasema unampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam halafu usisimamishe swala. Haiwezekani. Hakuna mtu atasema ni mtu mpenzi wa Mtume hali ya kuwa hasimamishi swala. Hakuna. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema fa in salahat salaha sairu amalu. Kitu cha kwanza anaulizwa mja yaumul qiyama, sala. Ikitengemaa sala, matendo mengine yote ya mja yametengemaa. Wa in fasadat fasadat sairu amalu, sala ikiharibika matendo mengine yote yameharibika. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Miongoni mwa faida za sala katika maisha ya mtu ambaye anaisimamisha swala, inamzuia mtu na maovu na machafu. Hauwezi ukamkuta mtu anasali sala tano halafu mtu akawa na kisirani na vinyongo na watu na husda na watu na chuki na watu, mtendaji wa maovu. Haiwezekani, haiwezekani. Wameswali watu wema, Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam na masahaba zake. Nendeni mkaitazame historia yao. Madina wakiishi watu Aus na Khazraj, makabila mawili, babu mmoja Kahtani, wanagombana kila siku. Lakini ilipokuja sala ikawafanya kuwa kitu kimoja, ndugu moja, walioshibana. Walioshibana hawatetani, wanasaidiana. Kaabu ibn Malik miongoni mwa masahaba wa Ansari, swala imemponda, anapokea masahaba wageni muhajirina kutoka Maka, anapewa aende naye nyumbani kwake Abdurrahman ibn Auf. Itazame sala namna ambavyo iliweza pandikiza mbegu ya upendo katika vifua vya wale walioisimamisha vile vile ambavyo inatakikana. Anamwambia, ndugu yangu, umekuja huna kitu, mimi na nyumba mbili na nina wake wawili. Haijateremka aya ya hijabu bado, wanawake wanaonekana nyuso. Anamwambia, kati ya wake wawili chagua mmoja, ni muache wewe umuoe ili na wewe upate mke, halafu nitakuachia nyumba moja kati ya hizi, tena wewe utachagua unayoipenda. Unafikiri bingo kama hilo apewe kijana wa leo ambaye kwanza kabla hajaambiwa tayari anatafuta namna ya kumpiga mtu mzinge, itakuwaje? Lakini mtu aliyeshiba swala, akashiba imani, ana kanaa. Abdurrahman ibn Auf anamwambia, wake ni wake zako na nyumba ni nyumba zako. Kitu ambacho mimi naweza, macho yangu yanatazama fursa, ninaweza nikachangamkia maokoto mengi ambayo yako Madina. Nisaidie vifaa, shoka, panga, nitafanya kazi mimi na nitafanya biashara, nitaweza kutafuta mwanamke kwa njia zangu na nyumba kwa njia zangu. Abdurrahman ibn Auf wakati anakufa, kwanza alipokufa Mtume ndio sahaba aliyebeba jukumu la kuhudumia maisha ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kuanzia kuamka kwao mpaka kulala kwao. Na wakati anakufa anaacha usia kwenye mali yake, kila mke wa Mtume apewe dirham 100,000 kwa ajili ya kuendeshea maisha yake. Sisi hapa tuna chuki tu. Unaweza ukatukuta msikitini, Allahu Akbar, linanisogelea, sitaki linisogelee, kwa sababu hatuswali sisi, si ni Zuga and Company. Niulize kwa nini Zuga and Company? Allahu Akbar. Huyu mtu anayeswali muulize swala ina nguzo ngapi? Swala ina sharti ngapi? Swala ina nyajibu ngapi? Swala ina suna ngapi? Mambo gani yanaharibu swala? Sisi tunaswali bendera, upepo ukienda mashariki mashariki, magharibi magharibi, Lazima ujue swali hali ya kuwa unajua, anayeswali anajua swala inafundisha inasema nini. Swala yake ni lazima itamzuia na machafu na maovu. Hauwezi ukamkuta anayeswali swala tano hali ya kuwa swala yake imemletea matunda akaishi na chuki na watu, haiwezekani. Haya yametokea kwa wazee wetu walioishi miji hii, kina Mwanamtao walioishi kwenye miji hii, kina Mzee Hamisi Ibrahim na wengineo, wazee ambao wameacha alama kubwa. Nyumba moja wanaishi zaidi ya watu 50. Hatuishi sisi hivyo leo. Ilikuwa ikifika mwezi wa Ramadhani watu wanaenda kufuturu kwenye nyumba moja, futari zote zinapelekwa hapo. Leo unakuta watu wamepanga kwenye nyumba moja saba Waislamu, kila mmoja anafuturu chumbani kwake. Swala zao ni zuga, zimeshindwa wakutanisha, hawana swala. Swala inamzuia mtu na machafu miongoni mwa faida zake. Lakini Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man taraka salata faqad bari'at minhu dhimmatullahi wa rasuluhu, yeyote mwenye kuacha swala, huyo mtu amekaa mbali mwenyewe, kajiepusha na dhima ya Allah na mtume wake. Allah mtukufu na mtume wako mbali naye. Haya, sasa sisi wangapi Allah amejiweka mbali na sisi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya iliyothubuti ndani ya Sunanu Ahmad, man lam yuhafidh alaiha lam yakun lahu inda Allahi ahad, mtu ambaye hajihifadhi na swala tano, hasali swala tano, mtu huyu hajatekeleza ahadi ya Allah. Ahadi ya Allah ambayo mja ameiweka kwa Allah ni nini? Ni kuabudu. Inna aradna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibal fa abaina an yahmilnaha fa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana dhalumun jahula. Kachukua ahadi mwanadamu halafu anaishi hivi. Unafikiria Allah mtukufu amekumba wewe ukaamka asubuhi nenda bering tu pale ukakaa kutwa nzima pale. Umeumbwa, umeletwa na Allah mtukufu hapa. Allah mwenyewe anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini wala wanadamu isipokuwa ni kwa kuniabudia. Tena anaweka wazi, ma uridu minhum min rizqin, mi sitaki chochote kwa wanadamu, wama uridu an yut'imun, wala sitaki wanilishe. Nini mwanadamu atampa Allah? Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, Allah ndiye mgavi wa riziki, bingwa mwenye nguvu zisizowezekana na chochote katika viumbe. Una nini wewe na kuswali hutaki? Utamjibu nini Allah mtukufu kesho yaumul qiyama? Na wewe umeishi unasema ni Muislamu, hutaki kuswali. Kwa nini unajiweka mbali na dhima ya Allah tabaraka wa taala? Asiposwali mtu ndani ya moto wa Jahannam atakuwa pamoja na nani? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema wa hushira ma'a Qarun tariku sala yaumul qiyama, atafufuliwa pamoja na Qarun, mwanamume mwanadamu mwovu katika wanadamu waliopata tokea kuwa waovu kwenye hii dunia katika kipindi cha Nabii Allah Musa alayhi salatu wassalam. Wa Firauna, na atakuwa pamoja na Firauni laanatullahi alayhi. Angalia uzito wa swala. Asiye swali manzila yake katika adhabu za Allah ni pamoja na Firauni laanatullahi alayhi. Na sio Firauni peke yake, wa Hamana waziri wake Firauni, wa Ubay ibn Khalaf adui mkubwa nambari moja katika maadui wakubwa wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa nini si hatuswali ndugu zangu? Kwa nini hatuswali? Ni dhaifu imani. Sisi tumeruhusu udhaifu wa imani katika nyoyo zetu. Tunafikiria kesho ni mbali sana, na kumbe kesho ni hapa sasa hivi. Nani katika sisi ambaye anadhamana na uhai wake? Hawafi katika ndugu zetu, jamaa zetu, marafiki zetu, vipenzi vyetu. Vifo vya kutoka nje msikitini hapa nadondoka ni kitu cha kawaida. Hata msemaji sasa hivi anaweza akatoka akadondoka kafa. Wanakufa watu hivyo. Umejiandaa nini wewe? Kaburini utaenda sema nini? Maswali ya kaburini ni swala. Rudi kwenye sala mja, simamisha sala, zitazame ibada zote. Ibada ya mwisho ambayo mja anasindikizwa nayo Ulishawahi kuona watu wanafunga ili kwenda kumzika mtu? Wanahiji ili kwenda kumzika mtu? Wanatoa sadaka ili kwenda kumzika mtu? Ibada ya mwisho, tendo la mwisho analofanyiwa mwanadamu wakati anapelekwa kaburini ni swala. Tena anaswaliwa swala chukuchuku, haina rukuu wala sujudu. Kama haukuwa unaswali, maana yake watu wanakusimanga. Ndio, si ukuwa unaswali na faida gani hii swala? Swala, ndugu zangu, thamani yake, nafasi yake, ndiyo ibada ambayo ilisikika kwenye kinywa kitukufu cha mja mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakati roho yake inafarakana na mshipa wa mwisho. Malakul mauti ametumwa kwenda chukua roho ya Mtume, tena kwa kutaka idhini kuingia kwenye nyumba ya Mtume. Inafika mwisho roho ya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakusikika Muhammad akisema chochote isipokuwa ni as-sala, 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 ummati fi sala. Swala, swala, ndugu zangu, tuirejeeni swala, tusimamisheni swala, ibada ambayo inaweza tusafisha, tutakasa, tuongoa, tutengeneza, ibada ambayo thamani yake haina mbadala. Akiwa mtu hana pesa atoi zaka na hana dhambi kwa Allah. Akiwa mtu anaumwa Ramadhani hafungi na hana dhambi kwa Allah. Tena anaambiwa kama maradhi yenyewe ndiyo ya moja kwa moja, toa tu kibaba. Sina uwezo wa kutoa kibaba, uwezo wangu mdogo, umesamehewa. Kwenye hija si mpaka mtu akienda na sisi tunafanya sherehe kabisa. Manake kwa mara moja anaweza akaja akaenda mtu kwa baada ya miaka 3, pengine miaka 10 akatoka akaenda mtu mmoja. Lakini swala haina mbadala. Akiwa vitani Muislamu muda wa swala lazima aswali. Akiwa msafiri muda wa swala Muislamu lazima aswali. Sharia tu imempa ruhusa, utazichanganya ima uwaishe au ucheleweshe. Akiwa mgonjwa kitandani Uislamu unamwambia lazima uswali. Itategemea maradhi yako yamekupiga kiasi gani. Kama huwezi kukaa utaswali kwa ubavu, utaswali kwa hali ulionayo. Maadamu mwanadamu ana akili timamu, ikiingia sala hakuna dharura ya kutoswali. Dharura inayomzuia mtu asiswali kwa muda wake na baadaye lazima alipe aswali, ni mtu ima wakati swala inaingia alilala usingizi hakujua, au imeingia swala kasahau. Hizi dharura mbili. Hakuna dharura ya kibanda umiza, hakuna dharura ya kijiwe gani cha chochote, hakuna. Tuanzeni kutekeleza ibada ya swala kuanzia alasiri ya leo, msikiti ujayo. Tuwe na tabia ya kufanya jaula majumbani. Tuwe na tabia ya kufanya jaula majumbani. Tuwapitie watu kuwakumbusha juu ya sala. Tukishakwenda nyumbani kwa mtu mara moja, mara mbili, mara tatu, inafika mara tano, hatumuoni msikitini, uongozi wa Waislamu wa kijiji umwambie lolote likitokezea kwako utatafuta mashehe wako, sisi tutajiweka pembeni, alafu uone kama watu hawatoswali. Tunacheka na watu. Mtume hakucheka na watu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aliwaambia masahaba, natamani hii swala inasimamishwa ya Isha hii, niachie mtu aswalishe, halafu mimi nipite kwenye majumba ya watu ambao wameshindwa toka kuja kuswali. Jamani, niachie kiberiti, niachie moto. Sio kuwa waswali hawa wamekimbia, wametoka machungani kwenye makazi zao, wamechoka, wanaswalia nyumbani, hawaji kuswali msikitini. Kuto kuswali msikitini, jamaa, Mtume anatamani sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwenda kuchoma majumba yao. Na sisi watu hawaswali mwaka mzima, alafu tunacheka nao. Ikitokezea imetokezea fardhi pale, tunakuwa wa kwanza kwenda, wala hakuna kinyaa kwamba mashehe wanabagua. Si ubaguzi, ndio msimamo wa dini huu, ndio msimamo wa dini. Wasio Waislamu, mtu ambaye hashiriki ibada nao wanamsimamia, akitokezea la kumtokezea wanamsimamia, hakuna wafanyi.
Sisi dini yetu ndio dini kamili na muongozo na kila kitu. Tunambembeleza mtu wa nini? Unafikiria Uislamu una shida na watu? Watu ndio wana shida na Uislamu. Akifa mtu hana Uislamu ni adhabu kwa Allah mtukufu kwake kesho yaumul Qiyama. Watu ndio wana shida na Uislamu ili wapate ongoka duniani, kadhalika kesho yaumul Qiyama. Ya Rabbi, tunakuomba utudumishe katika kuswali sala tano. Zikumbushe nafsi zetu na akili zetu, tusimamishe sala katika siku zote za kuishi kwetu katika maisha haya ya dunia. Ya Rabbi, kiongoe kizazi chetu na sala tano. Ya Rabbi, waongoe wazee wetu na sala tano. Ya Rabbi, tukilimu upendo kupitia sala tano. Tujalie tuwe ni waja wenye kusimamisha sala ndani ya miji yetu, vijiji vyetu, katika maisha yetu yote. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba katika siku ya leo, tukiamini ni siku tukufu, turuzuku na tubariki baraka zote za siku hii ya leo. Ya Rabbi, tujalie kupitia siku hii ya leo mapenzi na huruma baina yetu, masikizano kadhalika baina yetu. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wako na utukufu wa siku ya Ijumaa, mlinde, mnusuru na kila shari rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ya Rabbi, mja wako huyu ni mja dhaifu, mlinde na kila mwenye nia mbaya na yeye, mlinde na kila mwenye shari na yeye, muhifadhi na kila mabaya. Ya Rabbi, wajalie wasaidizi wake wawe ni wasaidizi wema wenye kutenda kwa dhamira njema yake. Mjalie mama huyo awatendee wa Tanzania yenye kheri na Watanzania, na muepushe asiwatendee wa Tanzania yenye shari na Watanzania. Wajalie Watanzania wawe ni wenye kumsikiliza na kumtii kiongozi wao, na yeye awe ni mwenye huruma na upendo na raia wake. Ya Rabbi, tunakuomba kadhalika mlinde, mnusuru na kila shari Rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mjalie watendee Wazanzibari yenye kheri na wao Wazanzibari, na muepushe na kutowatendea yenye shari na wao. Mjalie maono mema, awe ni mwenye msaada mkubwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye waache alama iliyo njema, na ikawa Waislamu waliotawala Tanzania wameacha mambo ambayo ni mazuri. Ya Rabbi, tunakuomba tu dua hii tukiamini kuwa mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha kuombea dua viongozi. Hatuombi dua hii kwamba sisi ni chawa, bali tunaomba dua hii kwa sababu tunatekeleza mafunzo ya mtume wako, tukiamini kutengemaa kwa kiongozi ndio kutengemaa kwa raia. Kiongozi kuwa mwema mwenye huruma ndio maisha ya raia kuwa yenye kwenda katika mazingira yaliyo sahihi. Ya Rabbi, wajalie wa Tanzania kuwa ni waja wenye upendo baina yao, huruma baina yao, masikizano baina yao, uvumilivu baina yao. Tunaishi tukiwa na makabila zaidi ya 120. Jalia tuwe ni wenye kusubiriana baina yetu. Tunaishi tukiwa ni waja wenye dini tofauti na itikadi tofauti. Tujalie kuwa ni wenye kusubiriana baina yetu. Ya Rabbi, jalia angazia itikadi iliyo sahihi katika vifua vya Watanzania. Wajalie ya Rabbi, kabla ya kufa kwao waweze kutamka la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ya Rabbi, tunakuomba kwa utukufu wa Ijumaa, walinde, wakinge, wanusuru na kila shari ndugu zetu wa Palestina. Ya Rabbi, wavishe kwa nguo zitokazo kwako, walishe kwa chakula kitokacho kwako, wanyweshe kwa kinywaji kitokacho kwako. Ya Rabbi, waangamize Mayahudi ambao wanadhalilisha Waislamu wenzetu, waangamize ya Rabbi, wewe una nguvu, hakuna mwenye nguvu zaidi yako. Ya Rabbi, wajalie wote wanaokufa katika maeneo ya Gaza, wajalie ushahidi kwao. Ya Rabbi, waponye wagonjwa baina yetu, walio vitandani wanyenyue watembee, wale ambao wanasuasua katika kutembea wape uimara waweze kutembea vizuri. Waponye bibi zetu, babu zetu, baba zetu, mama zetu na maradhi ya maumivu ya miguu. Ya Rabbi, waondoshee maradhi ya maumivu ya miguu, waondoshee maradhi ya presha. Ya Rabbi, mwenye maradhi makubwa miongoni mwetu mponye. Wewe ni mponyaji, hakuna mwingine mwenye uwezo wa kuponya na muujiza wa kuponya isipokuwa wewe. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba wanusuru vijana wa Kiislamu wa leo, angazia kwao maadili yaliyo bora, maadili yaliyo mazuri, wadumishe katika kuswali sala tano, wawe ni wasikivu na watiifu kwa wazazi wao, wenye huruma na mapenzi na kujitoa kwa wazazi wao, bali waliooa ya Rabbi wajalie wawe ni wenye upendo na wake zao, na ndoa zao zidumu, zitenganishe na umauti. Na wale ambao hawajaoa ya Rabbi wajalie wapate ndoa. Wako miongoni mwa vijana wamesoma hawana ajira, wapatie ajira. Ya Rabbi, wajalie Waislamu wa maeneo haya Wakilima wavune kilicho bora maadamu ni halali kwako. Ya Rabbi, jalia baraka kwenye mavuno yao, jalia baraka katika mavuno yao, yarahisishe maisha yao ya kila siku, jalia upendo na masikizano. Ya Rabbi, tuepushe na uchawi na tuweke mbali na wachawi, na wale wote wachawi, Rabbi safisha vifua vyao, waache kufanya uchawi. Ya Rabbi, watubu na warejee kwako, waache kila aina ya ushirikina ambao wewe Allah mtukufu unaupiga vita. Ewe Allah mtukufu, tunakuomba tupambe na imani ya kweli, tujalie tuishi tukiwa ni Waislamu, tufishe ni Waislamu, na tufufue kesho yaumul qiyama fil firdausil ala pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ya Rabbi, jalia baraka kwenye yote ambayo tunaendea katika masiku haya. Vijana waliooana katika siku hizi, Rabbi jalia ndoa zao kheri na baraka, masikizano na upendo baina yao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'il arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم إن مشايخنا في ذمتك وحبل جوارك فقهم من عذاب القبر وعذاب النار. اللهم أنت أهل الوفاء والحق. اللهم إن كانوا محسنون فزد في حسناتهم وإن كانوا مسيء فتجاوز عنهم. اللهم آتهم كتابهم بيمينهم حتى تبعث إلى جنتهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفر النيران. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.